الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، حديثنا اليوم عن خروج yajuuja wamaajuj. Baada ya utangulizi huo mfupi, tukiwa tunaendelea na durus za kitabu Al-Irshadu ila Sahih al-I'tiqad ambacho ni tungo ya Sheikh Al-Fauzani, Allah muhifadhi. Tunaizungumzia al-yawm al-akhir, siku ya mwisho, kuamini siku ya mwisho ambayo ni nguzo katika nguzo za imani, na tumeanzia katika kipengele cha ashratu saa, kwa maana alama za kukaribia kwa kiyama. Leo ni alama nyingine katika alama kubwa, khuruju yajuuja wa Majuj, kutoka kwa Yajuj wa Majuj au Yajuj na Majuj. Hii ni habari nyingine nzito ambayo Allah atawatahini waja wake, na huu ni mtihani mzito ambao hawatoumudu, kama tutakavyokuja kuona kadri tunavyoendelea kuyadurusu yale ambayo Sheikh ametukusanyia. Qala hafidhahu Allah, natakallam an khuruji yajuj wa Majuj ala dawi ma jaa fi kitabillah wa sunnati rasulihi min dhikri hadha alhadath alazim. Tunazungumzia kutoka kwa Yajuj na Majuj kwa mujibu wa kitabu ama yale yaliyokuja ndani ya Qur'an na sunna za Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi zinazozungumzia hili tukio adhim. Na ameanza na utangulizi huu kwa sababu hizi habari watu wamesema mambo mingi sana. Wako ambao wamethibitisha wakatia chumvi, wapo ambao pia wamelikana kabisa kwa kuwa haliingia akilini kwamba ala, hawa Yajuj wa Majuj tangu zama hizo za Dhulqarnain mpaka leo hawajulikani tu wako wapi, na hii ardhi yote watu wanaijua, square mita, sijui maji yako wapi, nchi kavu iko wapi, wapi panafaa kilimo, wapi hapafai. Hawa Yajuj wa Majuj wako ardhi gani hawa mpaka wasijulikane? Kwa hiyo akasema kwa mantiki hii hawapo hawa. Kwa hiyo watu wamezungumza mambo mingi sana katika hili. Kwa hiyo Sheikh anaweka angalizo kwamba tunalizungumzia hili suala ala dhawi ma jaa fi kitabillah wa sunnati rasulillah salawatullahi wa salamuhu alayhi, kwa mujibu wa yale yaliyokuja ndani ya kitabu cha Allah na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zaidi ya hapo, wapo ambao wametaja baadhi ya sifa za Yajuj wa Majuj na hizo sifa hazipo kama tutakavyokuja kuona. Qala lianna al-imana bidhalika wa i'tiqadahu wajibun ala almuslimin, kwa sababu kuliamini suala hili na kuliitakidi ni wajib kwa Waislamu. Kuamini suala la hawa viumbe Yajuj wa Majuj ni wajib, na Muislamu anatakiwa aliitakidi swala hili kwa kuwa ni sehemu katika masala ya kuitakidiwa. Qala wa khuruju yajuj wa Majuj thabitun bilkitabi was-sunnati wa ijma'i al-umma, na kutoka na kudhihiri kuja kwa Yajuj na Majuj, swala hili limethibiti ndani ya Qur'an, ndani ya Sunna, kama ambavyo wasomi wameafikiana juu ya uwepo wa swala hili. Qala dhakara dhalika as-Safarini rahimahullah, haya ameyataja kwamba hili swala limethibiti kwa kitabu na Sunna na ijma' ya umma, yametajwa haya na alimamu as-Safarini. Amma alkitabu, ama tukirudi kwenye Qur'an, fa fi qawlihi ta'ala, haya yameelezwa ndani ya kauli ya Allah, hatta idha futihat yajuj wa majuj, mpaka utafika wakati watafunguliwa, kwa kufunguliwa ule ukuta na ile ngome ya Yajuj wa Majuj, wa hum min kulli hadabin yansilun, na hawa viumbe katika kila kilima wanaporomoka, yani watatoka kama vile panzi baada ya mvua kukata kwenye vile vituta na vichuguu vya mchanga, jinsi wanavyoporomoka kuja katika ardhi ya tambarare, ndivyo ambavyo watatoka Yajuj wa Majuj baada ya ngome yao na ukuta wao madhubuti kufunguliwa. Waqtaraba alwa'du alhaqu, Na utakuwa ama itakuwa imekaribia ahadi ya haki ya kiyama. Wakishatoka hawa viumbe, kiyama ndiyo kiko karibu mno. Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, wakati huo wataonekana makafiri wamekodoa macho yao, wanastaajabu wakisema, ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna dhalimin, tumeangamia, ole wetu sisi, tulikuwa kwenye mughafala mkubwa juu ya suala hili. Sababu baada ya kudhihiri hizi kiyama ndo watakuwa na hizi alama, ndo watakuwa na yakini kwamba ala kiyama sasa kinakuja. Bal kunna dhalimin, bal sisi tulikuwa tumezidhulumu nafsi zetu kwa kuamini kile ambacho hatukutakiwa kuamini na kutokuamini kile ambacho hakipo. Lakini wakati huo tayari fursa itakuwa imeshawapita. Kwa hiyo aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zinawazungumzia hawa viumbe Yajuj wa Majuj, hatta idha futihat Yajuj au Yajuj wa Majuj wa hum min kulli hadabin yansilun, Suratul Anbiya kuanzia aya nambari 96 mpaka 97. Ukija katika Suratul Kahf, hii sura ni miongoni mwa sura ambazo zimetaja habari za hawa viumbe kwa mapana zaidi, kuanzia aya nambari 92 mpaka nambari 100. Kwa hiyo takriban aya 9 zinawazungumzia Yajuj wa Majuj katika kukielezea kisa cha Dhulqarnaini, mfalme huyu wa Kiislamu ambaye Allah alimpa nguvu kubwa sana katika ufalme wake. Walam yakun nabiyan, na Dhulqarnaini hakuwa nabii. Na kisa cha Dhulqarnaini ni miongoni mwa visa vikubwa vilivyotajwa ndani ya Suratul Kahf. Alqissatul ula, kisa cha kwanza ndani ya Suratul Kahf ni cha hao hao Ashabul Kahf, fityatun amanu bi rabbihim. Alqissatu thaniya, kisa cha ashab aljannataini, wale waliopewa na bustani na neema ya mazao. Kisa cha tatu ni kisa cha Musa na Al-Khadir. Kisa cha nne ni kisa cha Dhulqarnaini. Kwa hiyo kwenye kisa cha Dhulqarnaini zimetajwa habari za hawa Yajuj wa Majuj. Qala ta'ala fi qissati Dhulqarnaini, Allah amesema katika Suratul Kahfi hiyo wakati anaelezea habari za Dhulqarnaini, thumma atba'a sababa, kisha akafuata njia, akaendelea na safari kwa kutumia vile vyanzo alivyopewa na Allah azza wa jalla katika ufalme wake. Hata idha balagha baina saddaini, huyu bwana Dhulqarnaini akaenda we mpaka akafika sehemu yenye milima miwili, labda kulia na kushoto. Saddaini yani jabalaini adhimaini. Wajada min dunihima qauma, akapata kwenye hiyo milima miwili kuna watu la yakaduna yafqahuna qawla, hawa watu hawaelewi. Waqara alba'd la yakaduna yufqihuna qawla, ukiwasemesha hawakuelewi na wakikusemesha pia huelewi. Qalu ya dhal qarnaini, yani ili kuwaelewa utapata tabu sana, na Yajuj wa Majuj ni katika jamii hii. Qalu ya dhal qarnaini, wale watu wakamwambia Dhulqarnaini, inna yajuja majuja mufsiduna fil ard, kuna hawa ambao wanaitwa Yajuj wa Majuj, wakati huo wanaonekana walikuwa wanachanganyika na jamii na wanafanya uharibifu mkubwa, na ndio hawa ambao la yakaduna yafqahuna qawla. Qalu ya dhal qarnaini, watu waliokuwepo ambao walikuwa wanavamiwa ovyo ovyo na Yajuj wa Majuj wakamwambia Dhulqarnaini, ewe Dhulqarnaini, inna yajuja majuja mufsiduna fil ard, hawa Yajuj na Majuj ni waharibifu mno katika ardhi, na sisi tumekosa namna ya kuwadhibiti, lakini wewe umekuja ni mfalme ambaye Allah mashaallah akakupa nguvu, tunahisi utapata namna. Kwa hiyo fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, unaonaje tukupe kitu kidogo, ujira kidogo, ili utuwekee kizuizi kati yetu na hawa Yajuj wa Majuj kwenye haya makazi yao rasmi na kwenye makazi yetu katikati uweke kizuizi, lakini sio kazi ambayo utaifanya bure. Fahal naj'alu laka kharjan, e ajra au ujra, tukupe malipo kidogo Tukupe kitu kidogo, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ili uweke baina yetu na baina yao kizuizi. Na huyu alikuwa mfalme, ni kazi ambayo mfalme anaiweza, anamiliki timu kubwa. Qala ma makkanni fihi rabbi khairun, akasema Dhulqarnaini, haya ambayo nimepewa na Allah yanatosha, ni khairi kubwa, sihitaji malipo kwenu. Hii kazi nitaifanya, lakini sihitaji malipo. Ninachokihitajia ni ushirikiano wenu ili kazi hii ikamilike. Fa'inuni biquwa, nisaidieni na nguvu kazi watu. Nataka watu ambao watashirikiana na mimi, nitatoa maelekezo. Aj'al bainakum wa bainahum radma, mtakapofanya hivyo mkanisaidia kwa nguvu ya watu, mtaweka baina yenu nyinyi na baina ya hawa Yajuj wa Majuj radma, yani ukuta madhbuti. Kwa hiyo maelekezo yakaanza baada ya kuwa Dhulqarnaini kapanga mpangilio vizuri kwamba ukuta utaanzia wapi, utaishia wapi. Alikuwa mtaalamu. Kwa hiyo aliyohitajia yeye ni vibarua. Baada ya kuwa kazi zimeanza, akawaambia atuni zubara alhadid, nikusanyieni na nileteeni, nipeni vipande vya nondo. Kwa hiyo alikuwa ndio fundi mkuu, hawa wengine ni vibarua wasaidizi. Hapa unatengenezwa ukuta wa zege huu, sio wa tofali. Atuni zubara alhadid, nipeni vipande vya nondo. Nondo zikaanza kusukwa. Kwa hiyo mambo ya nondo haya zamani. Hata idha sawa baina sadafaini, nondo zikasukwa mpaka akaweka sawa baina ya ile milima miwili, kwa maana mlima mlima na hii milima mirefu. Kwa hiyo nondo zikasukwa hapa katikati, zikawa zinagota mlima mlima mpaka zikafika kwenye kilele sawa na kilele cha hii milima miwili. Na hii njia ya katikati baina ya mlima na mlima ndio njia ambayo walikuwa wanapita Yajuju na Majuj kuja katika jamii na kufanya uharibifu. Kwa hiyo hata idha sawa baina sadafaini, nondo zikasukwa mpaka zikawa sawa na ile milima miwili. Qala mfukhu, akaambia watu sasa pulizeni moto wake ili chuma kile nondo ipate moto. Ina maana wakati nondo zinasukwa kulikuwa kunawekwa kuni pia, kama walivyokuwa wanasema baadhi ya wanachuoni, au kuni ziliwekwa chini. Kwa hiyo baada ya nondo kusukwa ikapigwa kibiriti, pakapuziwa moto ukawaka, ili nondo zipate moto. Nini kinafata? Ni utaalamu wa hali ya juu. Hata idha ja'alahu nara, mpaka nondo ziliposhika moto vizuri. Qala atuni ufrigh alayhi qitra, ay atuni qitran ufrigh alayhi, akasema nileteeni nuhas shaba ili nimwage juu ya hizi nondo. Kwa nondo yenyewe imepata moto, alafu inakuja kumwagiwa shaba, inakuja kuchanganyika na ile nondo. Sasa ukuta utakaotokea hapo si mchezo, hata ukija na greda. Hii kazi ikafanyika vizuri. Famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Kwa hiyo baada ya hapo Yajuj na Majuj hawakuweza kuupanda huu ukuta kwa sababu ulikuwa ni smooth. Unaanzaje ili upande? Yani unateleza mno, laini, na ile milima yenyewe pia ni mirefu, hawawezi kuipanda ile milima ili wahamie upande wa pili. Kwa hiyo famasta'u an yadhharuhu, hawajaweza kuipanda, wamastata'u lahu naqba, na hawajaweza pia kuitoboa, angalau watengeneze njia katikati wapite. Haya yote yameshindikana, na imekuja kwenye baadhi ya simulizi na baadhi ya riwaya kwamba kila uchao hawa jamaa wanajaribu kumegamega kupunguza ule ukuta, na jua linapozama wanakuwa wamefikia sehemu nzuri kiasi ya kwamba lau watakuja siku ya pili wakute uko pale pale walipoacha jana, basi wanamalizia. Lakini kinachotokea kila wanapokuja ukuta umerudi vile vile kama walivyokuwa, wanaanza tena moja, wanaanza tena moja, na hii itaendelea mpaka itafika huo wakati ambao sasa Allah ataidhinisha watoke, watasema kesho tutakuja kumalizia insha Allah. Sasa kishasema insha Allah, hiyo kesho anakuja kuukuta ukuta uko pale pale walipouacha jana. Kwa hiyo wanamalizia, wanaingia uraiani. Wakati huo huku uraiani tayari kuna alamatu saa nyingine zimeshapita kadhaa, akiwa Masihu Dajjal ameshauawa, Almasihi Isa ibn Maryam, lakini bado yuko hai. Kwa hiyo Yajuju wa Majuju wanakuja mtaani, Isa ibn Maryam bado yungalipo. Nini kitatokea? Tutakuja kuona. Qala hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Baada ya Dhulqarnaini kumaliza akaambia hii ni huruma, rahma ya Allah kwa waja wake. Mpaka leo mmefikia kuwa na huu ukuta, mshukuruni Allah. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, lakini ukija waadi wa Allah, ukifika ule muda hawa watakiwa watoke, ja'alahu dakka, Allah atausambaratisha huu ukuta, utaisha huu. Lakini kwa sasa mko kwenye amani. Wa kana wa'du rabbi haqqan, na miadi ya Allah siku zote inakuwa ni ya kweli. Kwa hiyo utafika muda huu ukuta utamalizika na hawa viumbe watatoka. Qala watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'dhin wa nufikha fi ssuri fajama'nahum jam'a. Inawezekana bado aya hii inawazungumzia Yajuj wa Majuj, au wengine wanasema inawazungumzia majini na binadamu siku ambayo watu watafufuliwa. Watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'd, na hiyo siku tutawaacha wanapandana wao kwa wao kwa wingi wao. Wanufikha fi suri fajama'nahum jam'a, kisha patapulizwa kwenye paragumu, watu watakusanywa kukusanywa, au Yajuj watakusanywa kukusanywa. Waaradna jahannama yawmaidhin lilkafirina arda, na siku hiyo tutaidhihirisha Jahannam, tutauweka wazi moto wa Jahannam kwa makafiri ili wote wauone na watambue kwamba hii ndio sehemu ambayo wataingia ili waadhibiwe. Ashahid, katika aya hizi kuna habari kwa mapana kidogo kuhusiana na Yajuj wa Majuj, na inawezekana aya hizi ndani ya Qur'an ndiyo aya pekee ambazo zimezungumzia habari hii ya Yajuj wa Majuj kwa upana wa namna hii, ambao unatosha pia kutupa sura kamili kwamba hawa viumbe habari zao zikoje, nini kinaendelea kwao mpaka hivi sasa, na kwamba utafika muda watatoka kwenye hichi kizuizi kilichotengenezwa na Dhulqarnaini. Qala hadha saddun min hadidin baina jabalaini. Sheikh anaendelea kutupa ufafanuzi kwamba huu ni ukuta uliotengenezwa kwa vyuma baina ya milima miwili kama tulivyoona. Banahu Dhulqarnaini, ukuta huu ameujenga Dhulqarnain. Fasara ratman wahidan yahjizu haulai alqaumi almufsidina fil ard wal ifsadi fil ard. Kwa hiyo ikawa ni ukuta mmoja ulioshikana na milima unawazuia hawa viumbe waharibifu katika ardhi wasiendelee kuwaudhi wanadamu na kufanya uharibifu katika ardhi. Fa idha jaa alwaqtu alladhi qaddara inhidamu as-sadd fihi, sasa ukifika ule wakati ambao Allah ndio amepanga wakati huo huu ukuta kuporomoka, ja'alahu Allahu musawiyan lilardi, Allah atausambaratisha ule ukuta uwe sawa na ardhi ya kawaida. Wa'dun la budda minhu, hii ni ahadi ambayo hakuna budi, lazima itatokea. Fa idha nhadama, sasa ukuta utakapoporomoka huo, yakhrujuna ala nnasi wayamujuna wayansilun, watatoka waingie katika jamii kwa wingi wao na watakuwa kasi mno. Yasrauna almashya min kulli hadabin, watakuwa wanatembea kwa kasi wakipanda kila kilima. Thumma yakunu nafkhu fi suri qariban min dhalika, kisha baada ya muda mfupi tu patapulizwa kwenye paragumu kwa ajili ya kusimama kwa kiyama. Ni kana vile ametoa almaana alijmali lilayati, maana ya mukhtasari ya aya hizi zilizotangulia katika Suratul Kahf. Kwa hiyo hizi ni dalili ndani ya Qur'an juu ya habari za hawa viumbe. Qala wa amma ad-dalilu min as-sunna, ama dalili kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa fi sahihi Muslim min hadithi an-Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, amesema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, inna Allah ta'ala yuhi ila Isa ibn Maryam alayhi salam baada qatlihi ad-Dajjal. Allah azza wa jalla atamletea wahyi mtumewe Isa alayhi salam baada ya kuwa tayari ameshamuua Masihu ad-Dajjal. Wahyi utakuwa unasemaje? Anni qad akhrajtu ibadan la yudanu li ahadin fi qitalihim, kuna viumbe nimewatoa sasa hivi hakuna yoyote mwenye ubavu wa kupambana nao.
Kuna viumbe wamekuja, hakuna yoyote ambaye ana ubavu wa kupambana nao. Kwa hiyo hawa Yajuj wa Majuj hatuwawezi, hatuwawezi sisi wa kawaida, hatuwawezi Yajuj wa Majuj. Lakini hata panakuja swali, kwani hawa ni viumbe wa aina gani? Majibu yanakuja pia. Kwa hiyo tusiharakishe. Faharriz ibadi ila Tur, kwa hiyo hebu kawafiche hawa waja wangu kule kwenye mlima Tur. Kwa hiyo tutatafuta sehemu tutajibanza, yani kwa wale ambao watakuwepo muda huo watakwenda kujibanza huko milimani, hakuna ubavu wa kupambana na hawa viumbe. Wayabathu Allahu yajuj wa majuj, hapo Allah atawatoa sasa Yajuj wa Majuj. Wa hum min kulli hadabin yansilun, na wao juu ya kila kilima wataporomoka, kwa maana hakuna sehemu watakayoiacha. Tambarare wanatembea, kwenye milima pia wanatembea, lakini ile sehemu ambayo Isa atakuwa amejificha na waumini hawatofika. Qala fayamurru awwaluhum ala buhairati Tabriya, lile kundi la kwanza litapita katika ziwa linaloitwa Tabriya. Fayashrabuna ma fiha, watakunywa maji ya ziwa hilo, kundi la kwanza, kwa sababu wako wingi. Inawezekana kichwa kiko hapa, mkia labda uko Babati mathalan, yani timu ya kwanza iko hapa, timu ya mwisho iko Babati, hapa katikati wote wamejaa. Kwa hiyo lile kundi la kwanza litapita kwenye buhairati Tabriya, fayashrabuna ma fiha, watakunywa maji yote yaliyomo kwenye lile ziwa. Wayamurru akhiruhum, na ile timu ya mwisho mpaka inafika pale, fayaquluna laqad kana bihadha ma, hapa palikuwa na maji tunakumbuka sisi. Sababu ina maana waliwahi kuishi uraiani au kabla ya kuwekewa ukuta, lakini kwa kuwa wamekaa kipindi kirefu hawapo uraiani, sasa wanatoka na hasira kweli kweli. Inawezekana uharibifu wao kabla haukuwa mkubwa kama uharibifu baada. Laqad kana bihadha ma, hapa palikuwa na maji. Ina maana wale wa kwanza wamekunywa wamemaliza. Qala wayahsiruna Isa wa ashabahu hatta yakuna ra'sa ath-thawri li ahadihim khairun min 100 dinar, na watakwenda kuwazunguka Isa na watu wake, lakini ile sehemu aliyopo Isa hawezi kufika. Hata yakuna ra'su ath-thawr li ahadihim khairun min 100 dinar, mpaka itafika wakati kichwa cha ng'ombe ni bora kwa mmoja wao kuliko dinari 100. Yani watu wanahitajia zaidi matumizi ya kawaida kuliko pesa. Pesa utaipeleka wapi? Jana wamepiga kambi huku nyuma, watamani upate hata kichwa uchemshe supu. Alhadith wa fi hadithi Hudhaifa inda at-Tabarani, na katika hadithi ya Hudhaifa aliyopokea al-Imam at-Tabarani, wayamna'uhum Allahu min Makkah wal Madina wa Bait al-Maqdis, na Allah azza wa jalla atawazuia hawa viumbe hawataweza kuingia mji wa Makka na mji wa Madina na Baitu al-Maqdis. Ashahid, hii hadithi pia inaelezea kwamba hawa viumbe wapo na itafika zama watatoka. Ni zama gani hizo? Akhiru zaman. Sasa hivi tusipate tabu kwamba mbona ardhi yote hii tunaijua na ramani tunazo na GPS zinasoma kila kitu. Hawa viumbe wako wapi hawa mpaka hawaonekani? Hawa wapo, na sio kila kilichopo lazima ukione ndio kiwe kipo. Hapana. Qala al-Imam an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi Allah mrahamu, hum min waladi Adam inda akthari al-ulama. Kwa wanazuoni wale wengi wanasema hawa Yajuj wa Majuj ni katika kizazi cha Adam, katika kizazi cha Adam. Kwa hiyo na wao ni wana Adam. Sasa hata napo pakatengenezwa hadithi nyingine za ajabu ajabu, amezieleza Al-Hafidh Ibn Kathir, lakini akazitengua. Anasema eti wamesema baadhi ya wale waliosema kwamba hawa ni watoto wa Adam upande wa baba tu, mama yao sio Hawa. Sasa imekuwaje kuwaje yani? Maana Adam sisi tunavyoelezwa alikuwa na Bi Hawa tu, hatujui kwamba alioa zaidi ya hapo. Aliyetajwa ni Hawa huyo huyo mmoja, aliongeza hatujui, tunayemjua sisi ni mmoja.
Kwa hiyo akasema kilichotokea nini kama huyu hawa mama yao sio Hawa? Wanasema Adam aliota. Aliota, yani anafanya tendo la ndoa, alihtilam, akatokwa na manii, yale manii yakachanganyika na mchanga, ndo akapatikana hawa watu. Kwa hiyo mama yao mchanga yani. Lakini akasema hadha alkhabar gharibun jiddan, hii habari hii ni ngeni mno na haiwezekani, hii haiwezekani, kwa sababu manabii hawaoti ndoto za aina hiyo za ajabu ajabu hizo. Lakini hum min waladi Adam, ni wanadamu hawa. Na kuna hadithi inaitwa hadithul bi'tha au hadithul ba'th, kwamba patasemwa, ewe Adam, toa katika kizazi chako kundi la motoni, katika kila 1000 toa 999. Hawa 999 motoni, mmoja peponi. Hali itabadilika hapo, ndo watu watabadilika, vijana watakuwa wazee, wajawazito watajifungua. Inakuwaje, mbona idadi ndogo namna hiyo wanaoingia peponi? Ataambiwa hawa 999 ni katika Yajuj wa Majuj, huyu mmoja ni katika hawa wengine. Alafu akasema kwamba Yajuj wa Majuj wanapoingia sehemu ile, sehemu idadi ya wakazi inakithiri, kwa sababu hawa wanazaana kama utitiri. Yajuj wa Majuj hawa wanazaana kama utitiri, kwa hiyo hata siku wanatoka watakuwa hivi, wa hum min kulli hadabin yansilun, kama vile wanapotoka wadudu kwenye milima baada ya mvua. Kwa hiyo shahid, hum min waladi Adam inda akthari alulama. وقال ابن عبد البر الإجماع اتفاقي وصومي على أنهم من ولد يافث ابن نوح عليه السلام. Itifaki ya wasomi ni kwamba hawa ni watoto wa Yafith, mtoto wa Nuh. Yafith mtoto wa Nuh. Watoto wanaotajwa sana kuwa ni wa Nuh ni watoto wanne, lakini tunataja watatu kwa sababu ndo walioendelea kubaki, yule mmoja aliangamia. Lakini ukiwataja wote kwa ujumla ni watoto wanne. Yafith huyu aliyetajwa hapa, alafu mwingine Sam, watatu Ham. Sam, Ham, Yafith. Ham, Sam, Yafith. Na huyu wanne anaitwa nani? Tumetaja Ham, Sam na Yafith. Ham, Sam, Yam, Yafith. Wamemalizika wanne. Ham, Sam, Yam, Yafith. Na aliyeangamia wanasema ni huyu ambaye anaitwa Yam. Yam. Kwa hiyo Sam na Ham na Yafith ndio walioingia kwenye safina na baba yao. Yam huyu akabaki akajifanya mjanja, anakwenda milimani, akafikiri hatoangamia, maji akamfuata huko huko juu. Na wanasema wanadamu kwa mgawanyiko wao wametokana na hawa watoto watatu. Huyu Yafith Waturuki na jamii ya Wachina China au kina Maghul na kina Yajuju wa Majuju ndio umumu kutoka kwa Yafith. Ham wa Afrika weusi weusi hawa ndio kizazi cha Ham. Sam Waarabu na hao wengine jamii hizo.
Kwa hiyo hapa wamesema alijmaa ala annahu min walad Yafith, sababu Yafith huyu ndio kazaa Aturk, Atrak wale kina Maghul pamoja na Tatari na wengine hao. Lakini Atrak wa sasa hivi wanatofautiana na Waturuki hao. Wale kina Genghis Khan walikuwa ukiangalia sura zao kama vile wamekaa kama Wachina Wachina hivi au Wakorea Korea, wana sura pana, sura pana pana kina. Alafu akitoka ndevu zinanyooka hivi, aliona kwa kidogo hapa. Wadhakara al-Allama as-Safarini qala Ibn Kathir, amesema al-Allama as-Safarini, amesema Ibn Kathir, Yajuj wa Majuj, hawa Yajuj na Majuj ni taifatani, makundi mawili, min at-Turki, wenye asili ya Kituruki, min dhurriyati Adam, katika kizazi cha Adam. Thumma qala, kisha akasema, wahum min dhurriyati Nuh, na hawa ni katika kizazi cha Nuh, min sulalati Yafith abi Turk, katika kizazi cha Yafith ambaye ni mtoto wa Nuh, baba wa Atraki huyu Maturuki. Kwa hiyo anasema hata sifa zitakazokuja kuelezwa ya Yajuj wa Majuj zinafanana fanana na sifa za hawa jamaa. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an qurbi khurujihim wa hadhara minhum, na Bwana Mtume ametueleza kwamba muda wao wa kutoka umekaribia mno, na ametutahadharisha na hawa viumbe. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema kama fi sahihaini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala futiha al-yawm min radmi yajuj wa majuj mithla hadha, pamefunguliwa leo, pamepungua leo katika ule ukuta wa Yajuj wa Majuj kiasi hiki, akaashiria kiasi kidogo. Na hii ndio ile maana kwamba wanaendelea kumegamega, pamoja na kuwa unajirudia, lakini hawakati tamaa mpaka utafika ule wakati rasmi aliyopanga Allah azza wa jalla, watatoboa. Qala fi sahihaini, na katika sahihi mbili, min hadithi Zainab binti Jahsh anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nama indaha thumma istayqadha muhmarran wajhuhu wa huwa yaqul, Bwana Mtume alilala kwa Zainab binti Jahsh, kisha akamka ile hali sura yake imekuwa nyekundu, amepata faza, kisha akasema la ilaha illa Allah wailun lil'arabi min sharrin qad iqtarab, ole wao Waarabu, kuna shari imekaribia mno. Futiha al-yawm min radmi yajuj wa majuj mithla hadha, leo pamefunguliwa katika ule ukuta wa Yajuj wa Majuj mfano wa hivi. Wahalaqa baina isbi'aihi, akatengeneza halaka, pamefunguliwa kiasi. Qala wa amma sifatuhum wa ajsamuhum, ama sifa zao na viwiliwili vyao jinsi vilivyo. Faqad qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, amesema Ibn Kathir kwenye Al-Bidaya wa Nihaya, wa hum yushbihuna an-nas, wanafanana na watu, maumbile yao walivyo ni kama walivyo watu. Kabnai jinsihim min at-Turk, wanafanana na wale wanaotokana nao Waturuki, wale wanafanana nao binadamu, lakini wanafanana zaidi na Waturuki. Al-Ghatam wal-Maghul. Al-Ghatam inawezekana ikawa na maana yani wenye wale ambao wakiongea hawaeleweki vizuri lugha zao, kama vile wanatafuna tafuna maneno, au inawezekana ikawa ni jamii katika Waturuki kama ilivyo jamii ya Al-Maghul hiyo ya mbele. Almajrazamat uyunuhum, macho yao madogodogo, uyunuhum saghira, si ndio walivyo wale jamaa. Adalaf unufuhum, pua zao mbato. Asuhbu shuuruhum, nywele zao nyeusi zinazomili kwenye weupe. Ala ashkalihim wa alwanihim, wanafanana nao na rangi zao ni kama rangi za hawa Waturuki, macho yao madogo, pua zao ndogo, alafu mbatano.
Kisagaunga. Nywele zao pia ni nyeusi, lakini zinamili kwenye weupe, brown brown. Waman zama anna minhum at-tawil alladhi kan-nakhlati as-sahuq au atwal, wa minhum al-qasir alladhi huwa kash-shay'i al-haqir, wa minhum man lahu udhunani yataghatta biihdahuma wa yatawattau bil-ukhra faqad takallafa ma la ilma lahu bihi wa qala ma la dalila alayhi. Kisha anasema Ibn Kathir, kuna watu wamekuja na madai yasiyokuwa na hoja katika kuwaelezea hawa Yajuj wa Majuj. Anasema yule ambaye atakuja na madai kwamba wapo miongoni mwao warefu kama ilivyo ile mitende mirefu zaidi, au warefu zaidi ya hapo, hamna, maumbile yao ni kama wanadamu, hata katika urefu wao wanafanana na atrak. Au wakapatikana wale waliosema kwamba hawa ni wafupi kushinda maelezo, vimbilikimo vidogo. Haya pia sio ya kweli. Na wako waliodai kwamba hawa wana masikio makubwa, sikio kama mswala, kiasi ya kwamba sikio moja anaweza akajifunika, jengine akawa amelitandika huku chini analikanyaga. Wapo waliosema haya maneno, sikio la kuburuza hili. Wanasema aliyesema haya faqad takallafa ma la ilma lahu bihi, amejikalifisha kusema mambo ambayo hayajui. Waqala ma la dalila alayhi, na amesema mambo ambayo hana dalili nayo. Qala wa amma ma yahsulu minhum min al-adha wal fasadi fil ardi wa nihayatihim, ama yale maharibifu na udhia watakaofanya katika hii ardhi na mwisho wao. Faqad dalla ala dhalika alhadithu alladhi rawahu al-Imam Ahmad an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi aliyopokea al-Imam Ahmad kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, imeeleza hayo kwamba uharibifu gani watafanya na mwisho wao utakuwaje. Yaqulu, anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akielezea Abu Sa'id al-Khudri, nimemsikia Mtume anasema yuftahu yajuj wa majuj fayakhrujuna ala an-nas, utafunguliwa ukuta wa Yajuj wa Majuj, watatoka waje uraiani, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, wa hum min kulli hadabin yansilun fayaghshawna an-nasa, watawavamia watu, wayanhazu an-nasu anhum ila madainihim wa husunihim, lakini watu watajitenga, watajibagua, wende katika ngome zao huko na miji mingine tofauti. Wayadhumuna ilaihim mawashiyahum, lakini watu pia watatoka na wanyama wao wale wanaowachunga, kama ni mbuzi, kondoo, watakimbia nao. Fayashrabuna miyaha al-ard, hawa Yajuj katika maharibifu watakayoyafanya watakunywa maji ya ardhini, kama ni bahari, kama ni mito. Hata inna ba'dahum la yamurru bin-nari fayashrabuna ma fihi hatta yatrukuhu yabasa, baadhi yao watapita kwenye mito, watayanywa maji yote ya mtoni mpaka mto watauacha ukiwa umekauka. Hata inna man ba'dahum la yamurru bidhalika an-nari fayaqul, mpaka itafika baadhi yao watapita kwenye ule mto ambao wa awali walipita, wale watakaokuja nyuma watasema kad kana hahuna maun marra, kuna kipindi hapa palikuwa na maji, sasa sijui yameenda wapi. Kumbe wale watangulia wameyanywa yote. Hata idha lam yabqa minan nasi ahadun illa ahadun fi hisnin au madina, mpaka itafika wakati mtaani hakuna mtu, watu wamejificha katika ngome. Qala qailuhum, yani itakuwa wao wanatembea hawaoni mtu, hawaoni mtu, na wao wakiona mtu wanataka kumzuru. Qala qailuhum, atasema msemaji wao, atasema atakayesema miongoni mwao hao Yajuj wa Majuj, haulai ahlul ard qad faraghna minhum baqiya ahlu samaa, naona wakazi wa ardhini tumeshamalizana nao, hakuna mtu saizi, wamebaki wale wa mbinguni, malaika. Sasa wanataka wapambane na malaika, wanajiona wao majemedari. Qala thumma yahuzu ahaduhum hirbatahu thumma yarmi biha ila samaa, kisha mmoja wao atatoa labda kamshale kake atakiusha juu huko. Fatarjiu ilayhi mukhtadibatun daman au mukhtadibatan daman, utarudi ule mshale ukiwa una damu, kama vile umekwenda kukita sehemu. Lilbalai walfitna, kwa ajili ya wao pia kutahiniwa, waone kama vile kuna kitu kule wamekipiga.
Fabainama hum ala dhalik, wakiwa katika hali hiyo wenyewe wanajipongeza kwamba watu wa mbinguni pia nao ama wakazi ya mbinguni pia nao tumeanza kuwasibu. Ba'atha Allahu dudan fi a'naqihim, Allah atatuma wadudu ambao watatoka kwenye shingo zao. Kanaghfil jarad, naghfil jarad naweza tukasema funza, labda funza au chepu. Chepu mwalijua chepu, funza maarufu. Chepu aidha ni yushbi funza. Chepu kuna mikoa anasema ukienda huku miguuni kunatoka wadudu kama funza, ndio chepu yule. Sitaki kuitaja hiyo mikoa kwa sababu wengine tumo hapa. Ala kulli hal, Allah atawatumia aina fulani ya wadudu, aina fulani ya wadudu ndio hao tumesema chepu au funza. Alladhi yakhruju fi a'naqihi, ambao watakuwa wanatoka kwenye shingo wanachomoza kama vile itakuwa pana miozoozo fulani. Fayusbihuna mauta la yusma'u lahum his, wote watakufa hawatosikika tena, kimya. Fayaqulu almuslimun, waislamu kule walikojibanza watasema, ala rajulun yashri lana nafsahu fayanzura ma fa'ala hadha aladu, hivi hakuna mtu wa kujitolea nafsi yake muhanga akachungulia huko kulikoni, huyu adui yukoje, mbona kimya? Maana kweli ni kujitolea, wakikuona hawa hurudi salama. Kwa hiyo watu hawana uhakika, hawa bado wapo, mbona pametulia na sio kawaida. Kwa hiyo mtu mmoja ajitolee, jamani, akakague huko uraiani. Qala fayatajarradu rajulun minhum muhtasiba, atasoka mtu mmoja wa kujitolea kwamba mimi natarajia malipo kwa Allah, ngoja nikaangalia hali halisi, nikirudi ndio kheri, nisiporudi mimi tena fi sabilillah. Qad wattanaha ala annahu maqtulun, yeye alikuwa na yakini kwamba mimi hapa hakuna mtu wa kurudi, wacha tu nikaangalie, lakini nisiporudi manake hawa raia bado wapo. Fayanzil, atatoka kule, atateremka kule milimani. Fayajiduhum mauta ba'dhuhum ala ba'd, atawakuta wote wamekufa wamelaliana kwa wingi wao, yani ardhi haiwatoshi mpaka wamelaliana. Fayunadi ya ma'shara almuslimin, atanadi jamani waislamu, ala abshiru inna Allaha ta'ala qad kafakum aduwakum, bishara jamani nawapa, Allah amekutoshelezeni na huyu adui wenu, Allah kamsambaratisha. Fayakhrujuna min madainihim wa husunihim, watu sasa watatoka kule kwenye ngome walikokuwa wamejificha. Wayasrahuna mawashihim, na watachunga wanyama wao. Fama yakunu laha ra'yun illa luhumahum, hakuna kitu ambacho wale wanyama watakuwa wanakula zaidi ya nyama za hawa Yajuj wa Majuj, wamekuwa vitoweo vya wanyama sasa. Fatashkuru anhu ka ahsan ma tashkuru an shay'in asabathu min an-nabati qat, watakuwa na hali nzuri hawa wanyama kushinda hali wanayokuwa nayo wanapopata mimea iliyo na rutuba iliyo vizuri, wanapokula wanyama wanakaa sawa. Sasa nyama za hawa jamaa yani zitawapa afya nzuri sana wale mifugo. Qala al-Imam Ibn Kathir wa hakadha akhrajahu Ibn Majah min hadithi Yunus ibn Bukair an Muhammad ibn Ishaq bihi qala wa huwa isnadun jayyid. Qala wa qad ankara ba'd al-kuttab al-asriyin wujuda Yajuja wa Majuja wa wujuda as-sadd, na baadhi ya waandishi wa zama hizi wanipinga kabisa uwepo wa Yajuj na Majuj. Kwa hiyo hawa Yajuj wa Majuj unaweza ukaja ukajiuliza wanakuja kufanya nini? Mbona wamekuja kuharibu tu? Hiyo ndio kazi yao, na huo ndio mtihani ambao Allah Azza wa Jalla atakuwa ametuletea, kwa sababu tutapita kipindi cha tabu kidogo. Waqad ankara ba'd al-kuttab al-asriyina wujuda Yajuja wa Majuja wa wujuda as-sadd, na baadhi ya waandishi chipukizi wamepinga kupatikana au kuwepo kwa Yajuj wa Majuj na kupatikana kwa huo ukuta mkubwa. Wa ba'dhum yaqul, na baadhi wanasema inna Yajuja wa Majuja hum jami'u duwali al-kufri al-mutafawwiqa fi as-sinaa, kwamba Yajuj na Majuj ni zile dola za kikafiri ambazo zimetangulia sana katika teknolojia.
Watengeneza vitu vya ajabu ajabu, vitu vya kisasa sasa. Hao ndio Yajuju wa Majuju. Hapa nafikiri waliowakusudia Wachina tu. Kwa hiyo baadhi wamesema Wachina ndio Yajuju wa Majuju. Sidhani kama wale Wachina Waislamu wakipata hizi habari watakuwa na furaha kweli. Ijapokuwa hawa Yajuju wa Majuju ni pande hizo hizo, jamii za aina hiyo hiyo. Qala wala shakka anna hadha takdhibun lima jaa fi alquran, na hakuna shaka yule ambaye anaamini kwa mujibu wa imani hii batili, imani hii ni kuikadhibisha Quran, kwamba Yajuj wa Majuj hawapo au Yajuj wa Majuj ni zile nchi za kafiri zilizoendelea. Hapana, katika teknolojia la. Qala wa takdhibun lima sahha an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, na kuamini imani hizi batili ni kuyakadhibisha yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, au ta'wilun lahu bima la yahtamiluhu, au itakuwa ni kuyafasiri tafsiri ambayo maneno yenyewe hayapokei tafsiri hiyo. Qala wala shakka anna man kadhaba bima jaa fi alquran au sahha an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fahuwa kafir, wala hakuna shaka kwamba yoyote atakayekadhibisha yale yaliyokuja ndani ya Qur'an au yaliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyo ni kafiri. Wakadhalika man awwalahu bima la yahtamiluhu, lakini vile vile atakuwa kafiri yule ambaye atafasiri maneno ya Allah au ya mtumewe tafsiri ambazo haziendani na hayo maneno, fa innahu dallun, huyo atakuwa amepotea. Wa yukhsha alayhi min al-kufr, na anachelewa kuingia katika ukafiri huyo ambaye ataleta tafsiri zisizokuwa za sawa. Je, hawa watu waliokuja na hizi tawili mbovu mbovu za kupinga na kupindisha maana wana sehemu ya kuegemea? Qala walaysa lahum au walaysa lihaulai shubhatun yastaniduna ilaiha, na hawa watu hawana hata shubha, kihoja ambacho hakijanyoka wanachokitegemea, illa qauluhum, isipokuwa kauli yao. Wanasema hivi, ndio hoja yao kubwa hii, innal arda qad iktushifat, ardhi yote imevumbuliwa. Kina Kilimanjaro wao wanajulikana, sijui na bonde gani yanajulikana, sijui milima gani inajulikana, sijui ukuta wa China unajulikana, kulluha yote. Falam yujad liyajuja wa majuja wala lisaddi makanun fiha. Sasa hawa Yajuj wa Majuj sehemu yao haijajulikana, wala huo ukuta pia sehemu yake haijaonekana. Sasa wako ardhi gani hawa? Ndio hoja yao, ni hoja ya kiakili eh? Ina mantiki hii hoja eh? Kwa akili ya kawaida ina mantiki, kwa akili ambayo haitambui Qur'an wala haitambui Sunna, hii kauli kama vile ina mantiki, lakini baadaye tutakuja kuona kuwa haina mantiki. Yaani sasa hivi ukiangalia kila nchi inajua ardhi yake na inajua kwamba sehemu fulani inafaa kulima kilimo fulani, sehemu fulani inafaa kufanya hivi, sehemu fulani kuna hiki, sehemu fulani hakuna hiki. Na hii ardhi yote hii, nchi kavu na bahari, ishagawanywa, yani kila ardhi ina wenyewe. Sasa hakuna hata nchi moja iliyoeleza kwamba jamani, hii nchi yetu ndio kuna ile kambi ya Yajuju wa Majuju iko huku. Qala wal jawabu an dhalika, lakini jibu juu ya shubha hii sasa, anna kauna almuktashifina lam ya'thuru ala yajuj wa majuj wa saddihim la yadullu dhalika ala adami wujudihim. Hawa wavumbuzi hawa kwa kuwa wao hawaja waona Yajuj wa Majuj wala ukuta wao, haina maana kwamba hivi vitu havipo. Bali yadullu ala ajzi albashar an alihata bi malakuti llahi azza wa jalla, bali hii ni dalili kwamba mwanadamu hawezi kuufikia ufalme wa Allah azza wa jalla, hawezi kuyajua yote anayoyajua Allah azza wa jalla. Mwanadamu elimu yake ni pungufu, hata kama anajiona anajua kila kitu katika hii ardhi. Ukiachilia mbali Yajuj wa Majuj, kuna vitu vingi bado hatujavitambua viko katika hii ardhi. Kuna hazina nyingi ziko katika hii ardhi, kama ambavyo sasa hivi kuna vitu tumevijua katika ardhi waliopita hawakuvijua.
Kwa hiyo kuwa watu wanaitambua hii ardhi lakini hawajui ukuta uko wapi, Yajuju wa Majuju wako wapi, haina maana kwamba hawapo. Wapo, binadamu tu ndio elimu yake haipo huko. Qala waqad yakunu Allahu azza wa jalla sarafa absarahum an ru'yatihi, na inawezekana Allah amegeuza macho ya watu wasiweze kuona hiyo sehemu, au jaala ashya tamna min alwusuli ilayhim, au Allah ameweka vitu ambavyo vinazuia mwanadamu kufika hiyo sehemu. Leo kila uchao hao wavumbuzi na wagunduzi wanajiolojia wanaendelea kugundua katika hii ardhi vitu ambavyo huko nyuma vilikuwa havijulikani. Na ardhi ndio hii hii tuliyokuwa tunaishi sisi tangu zamani. Haya, hapa nyuma hapa kuna Tanzanite Mererani. Yule mzee inayosadikika kwamba ndiye aliyegundua amekufa juzi juzi tu, alaysa kadhalika, rahimahullahu rahmatan wasi'a. Juzi juzi tu amekufa. Na yule amekufa sidhani kama amefikisha miaka 100. Inawezekana kama akienda sana 80 labda, kitu kama hivyo, au 90 mfano. Kwa hiyo kwa sura hii, kama hizi habari zitakuwa sahihi, tangu Tanzanite ivumbuliwe haijapita miaka 100, na miaka 100 sio umri wa dunia. Sasa ukija nyuma hii miaka 100, ina maana watu walikuwa hawajui kama kuna Tanzanite, na walikuwa wanaishi katika ardhi hii hii ambayo tunaishi. Haya mapetroli sijui na vitu vingine yanatolewa katika hii ardhi. Huko nyuma watu walikuwa wanachimba kweli petroli? Labda watu walikuwa wanatumia ardhi kwa ajili ya kilimo tu. Na kila zama zinaposonga mbele kuna vitu vinazidi kugunduliwa katika hii ardhi tu, achilia mbali vitu vingine. Kwa hiyo kwamba ardhi imedurusiwa na watu wanaijua ardhi yote, ncha zote, kona zote, mbona hawajauona huo ukuta? Haina maana kwamba haupo, sababu sio kila kisichoonekana hakipo. Kuna vingine Allah amevitunza na ameyafanya macho ya wanadamu yasiwe na uwezo wa kuona. Qala wallahu qadirun ala kulli shay'in wa kulli shay'in au wa kullu shay'in lahu ajal, na Allah ni muweza juu ya kila kitu, hilo analiweza, na kila kitu kina muda wake. Kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, wakadhaba bihi qaumuka wa huwa alhaq, watu wako yeye Muhammad wamekadhibisha hii Qur'an, na hii Qur'an ni haki, ni kweli. Qul lastu alaykum biwakil, sasa waambie kwamba mimi sio mlinzi juu yenu fanya, lakini Allah atakwenda kuwalipa kwa yale mliyoyafanya. Likulli naba'in mustaqarrun, kila habari ina ukomo wa ukweli wake. Wao hawaamini kiyama, lakini itafika siku watayaona sasa kwa macho yao. Likulli naba'in mustaqarr, ay haqiqa, kila habari ina ukomo wa ukweli wake. Yasemwayo ndani ya Qur'ani yapo jamani. Sasa hata hili la Yajuj wa Majuj limesemwa ndani ya Qur'ani, alaysa kadhalika? Likulli naba'in mustaqar. Mpaka Waswahili wametohoa hapa wakasema lisemwalo lipo na kama halipo laja. Ijapokuwa ya uongo pia wenyewe wanaingiza katika haya, lakini yanayokusudiwa ni yale ya ukweli, na Qur'ani haizungumzi isipokuwa haki. Likulli naba'in mustaqar, kila habari ina ukweli wake. Wasawfa ta'lamun, na watakuja kutambua wakati utakapofika kwamba yale tulikuwa tunaambiwa na Muhammadi ya sawa au sio ya sawa. Zile habari za kwamba kuna adhabu kwa asiyeamini tutakuja kuona, na inawezekana wakaona hapa duniani au wakaona yaum alqiyama. Sawa sawa. Qala wama alladhi a'ma absara alawaili wa a'jaza qudratihim an kunuzi al-ardi allati iktashafaha almu'asirun kalpetroli wa ghairi, na kitu gani kiliwapofua wale waliotangulia? Kitu gani kiliwashinda wakashindwa kuzitambua hazina nyingi zilizomo katika hii ardhi ambazo zimejulikana na watu wa zama hizi kama vile petroli na vitu vingine? Hizo zamani za kale watu walikuwa hawajui habari hizi za petroli, na hata Tanzania tumeendelea kuvumbua vitu vingi hivi karibuni, sijui ambao kuna gesi sehemu fulani, sijui kuna nini sehemu fulani, sijui kuna hiki sehemu fulani, na haya ni machache katika mingi ambayo Allah ameyaweka kama hazina chini ya Chini ya ardhi hii. Illa anna Allah azza wa jalla ja'ala lidhalika ajalan wa waqta, isipokuwa tu Allah azza wa jalla hilo ameliwekea wakati maalum na ukomo wa muda. Utakapofika huo muda, basi hawa viumbe watadhihiri na wataingia uraiani na watayafanya yale ambayo yameelezwa kwamba ni katika uharibifu ambao wataufanya. Fallahul musta'an. Tumefika mwisho wa kuzungumzia habari za Yajuj wa Majuj. Habari zinazofuata ni khuruju dabba, kutoka kwa yule mnyama, naye huyu anahitajia darasa yake ya kujitegemea, kwa sababu tukimwanza leo tutamchafua, tutamgawa nusu bin nusu au robo au chini ya hapo. Kwa hiyo leo tukomee hapa, insha Allah taala. Katika majlisi inayokuja tutaingia katika kipengele hiki khuruju adabba, na itabidi kidogo tuongeze spidi angalau katika majlisi ijayo tusome khuruju dabba na alama inayofuata baada ya hapo insha Allah taala, kwa sababu muda unazidi kusonga mbele na mwendo wetu unazidi kusonga nyuma. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.